Kama kawaida, Juza TV tuko katika harakati za kuwajuza matukio mbalimbali yaliyokuwepo ndani ya Tanzania, na Juza Waste Pickers leo wako jiji la Dodoma katika mashirikiano na kampuni ya El Shahat The Trading Company Limited hapa jiji la Dodoma, wakitaka kuamua na kuendeleza ule msimamo wao wa kuhakikisha Tanzania nzima inakuwa safi na Tanzania nzima hakuna waathirika wa madawa ya kulevya. Pamoja tupige hatua pamoja na Juza, tupambanie. Salute.
Hello guys, my name is Walid El Shahat from Egypt. I'm the CEO of El Shahat Trading Company Limited. Today we receive visitors from Giza and Manispaa ya Dodoma. Today we talk about how to cooperate with Giza, with Juza. Our mission to help the drugs addicted to reduce the drugs and to also to educate the people in the schools and the masjid and the also church how to throw the plastic. We need to reach with Tanzania green in 2026 or 2027. So today I welcome to Mr. Mjomba, Mr. Kitabo, na Madam from the City Council, and also Mr. from Juza. I'm very happy to meet them, and I'm very happy that Serikali care about the foreigner and the Tanzanian who do cycle economy, because cycle economy now is something is important in our life, because this is the resources of the country now, and these things without recycle we cannot develop, because this material can stay more than 4 up to 500 years to decay. So if we want Tanzania to develop in agriculture, so we have to care about plastic recyclation. And today I'm very, very happy, and I welcome them again. And also last week we had a visitors from WEF, World Economic Forum, and the GPAP, Global Plastic Action Partnership. And also, inshallah, soon Tanzania will develop, and inshallah we give the vijana more opportunity to work. Inshallah, you can.
Kwa majina naitwa Nasibu Kitabu, ni afisa mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Juza, Juza Waste Pickers Initiative. Leo tumemtembelea mdau mwenzetu El Shahat Company, Trading Company hapa Pamaa Dodoma, ambako tumekuta anafanya kazi kubwa sana ya kurecycle taka za plastiki kwa kiwango kikubwa sana, na tumefurahi kwa sababu amekubali binafsi kuwa na mashirikiano kati yetu sisi pamoja na halmashauri ya jiji la Dodoma, na tutakuwa na makubaliano ya kufanya shughuli hizi za kusaidia vijana ambao pia wana changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuangalia ajira kwa vijana pamoja na wanawake, akina mama ambao wanaweza wakafanya shughuli hizi za urejeshaji wa taka. Katika mradi huu ambao tuko chini pia ya jiji la Dodoma, tunafanya utekelezaji kwa miaka miwili ambako tutakwenda kuzuia kiasi kikubwa sana cha taka kuelekea kwenye dampo letu la Chidaya. Kwa hivyo tumekaribishwa vizuri na tumekuwa na mazungumzo mazuri na ndugu yetu Walidi ambaye yeye sasa ndiye afisa mtendaji mkuu wa Al Shahat Trading Company ambayo inatokea Misri, na amefurahi pia kuona tunakwenda kuanzisha mashirikiano makubwa ambayo yatasaidia kwenye eneo la mazingira, lakini pia ajira kwa vijana. Tunafahamu kwamba vijana wetu ni watu ambao wanalalamika kuhusu ajira. Kwa hiyo Juza na Al Shahat sasa chini ya halmashauri ya jiji la Dodoma tunakwenda kuwapa ajira vijana kadhaa kwenye taka, kwa sababu tunasema taka ni fursa. Fursa hiyo ina maana kwamba fursa ya kulinda mazingira, lakini fursa ya kuwezesha vijana kupata ajira kutokana na hizo taka, na kuona kwamba sasa taka zetu hizi zinageuka na kuwa ajira kwa vijana wetu ambao wanaweza kusurvive sasa kutokana na hizi taka.
Kwa majina mimi naitwa Paulo Gogo, ni mtaalamu wa miradi na mshauri wa Juza Waste Picker Initiative. Tupo hapa kwa mdau mwenzetu kutekeleza mashirikiano yetu. Katika majukumu yetu Muhimu sana katika shughuli zetu za utunzaji na kuhifadhi mazingira. JUZA tunapenda kushirikiana na wadau mbalimbali, taasisi, makampuni kufikia malengo ya kuleta ajira kwa vijana wetu, lakini vivyo kutunza mazingira, kuondoa taka za plastiki. JUZA Waste Picker Initiative tunatekeleza mradi wa kukusanya na kurejeleza taka hasa za plastiki na karatasi katika majiji Dar es Salaam na jiji la Dodoma, pia manispaa ya Moshi. Kwa hiyo tunataka kushirikiana na mdau mwenzetu ili tuweze kufanya kazi hii muhimu ya kukusanya na kurejeleza taka za plastiki katika miji yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Lilian Itonge, mimi ni afisa mazingira, nitoka kitengo cha usafi na udhibiti wa taka katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kama ambavyo mnafahamu, kitengo chetu, kitengo cha usafi na udhibiti wa taka, ndio kitengo kinachohusika na swala la usafi wa mji na swala la udhibiti wa taka, taka zote za aina yote ambazo tunazitumia majumbani kwetu, za viwandani na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nimekuja hapa leo kwa ajili ya kushuhudia ushirikiano kati ya JUZA na kampuni ya Al-Shahad. Yes. Na mimi nimefurahi kufika mahali hapa kwa sababu hawa Al-Shahad wakiwa ni wale watu wanaohusika na uchakataji wa chupa za plastiki na takataka za plastiki, ni wadau mmojawapo ambao ni wadau wetu katika swala la taka, la udhibiti wa taka ngumu au udhibiti wa taka za plastiki. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa kwa sababu sijawahi kufika katika eneo hili. Tumeshatembelea viwanda mbalimbali, lakini katika eneo hili la kiwanda hichi ilikuwa bado sijafika. Kwa hiyo nimefurahi na nimefurahi kuona kwamba kutakuwa na ushirikiano kati ya JUZA na kampuni ya Al-Shahad, ili lengo lote ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba tunapunguza taka zinazokwenda katika dampo letu la Chidaya kwa ajili ya, kwa maana ya kwamba kuzichakata na kupunguza wingi wa taka zinazokwenda dampo la Chidaya. Asante.
I want to thank JUZA for the initiative, and my aim, JUZA, to go every region in Tanzania and to be zero waste, zero drugs, more opportunity for the vijana to get work. And thank you guys for the work you are doing. The work you are doing is very big. Many people, when you talk about the plastic recycling, they think you are talking about rubbish. No, treasure is not a rubbish. Treasure is a money. Treasure is a resources. So we need to be educated and teach the vijana and youth what is the meaning of the plastic and how it's dangerous if we didn't use the plastic in the right way. Thank you guys and welcome again. And I wish for you guys all the best. Mungu barikiwe.